Hoya guys, back to our YouTube channel. Thanks for your great support. Venye tunaongea tu saizi, Raila Odinga anaona moto. Juu kila mtu asha realize kile kitu ambacho Raila Odinga anaendelea kukifanya. And most of the Kenyans wanakuja kutambua ya kwamba yes, Raila Odinga ameamua kudump President William Ruto. I want to tell you that Raila Odinga ni mtu mjanja na ni mtu tumbocrat ambaye anajaribu kukulia Wakenya kuanzia kitambo up to now. Because now kama mtu inafika mahali unapalilia mti na unaona hii mti inaenda kuzeeka kabla iweze kubear fruits. So the best option ni kuicut. Unaona watu wangu, ni kui slash down ili uweze kupanda pale mti ambao utakuwa unazaa matunda. That's why tumeamua kama opposition team kuslash Raila Amolo Odinga, inserting pale Rigathi Gachagua ama Fred Okengo Matiang'i ama Stephen Kalonzo. Kwa hao majamaa tujaribu kupata flag bearer awe kama opposition person ambaye tuko na imani ya kwamba in 2027 tunaweza mpeleka pale State House, inserting him, huku tukisindikisha William Ruto Sugoi. Unaona watu wangu, but without unity ya opposition, I can tell you for free that William Ruto ata penetrate again. Unaona watu wangu, now acha turejee kwa story ya Raila Amolo Odinga. You see guys, Raila Odinga is planning to cheat Kenyans that yeye ametoka kwa William Ruto. And hapo hapo Raila Odinga is demanding something from William Ruto ili aendelee kumsupport. And that's why I can tell you anajifanya ametoka ili weekly salary ambazo William Ruto huwa anampatia weekends ziweze kuongezeka. Without that, Raila Odinga bado ataendelea kusumbua William Ruto kidogo, but sio sana. Juu anatambua vizuri yeye anataka kupata kulindiwa mali baada ya kwenda retirement, na hataweza kulindiwa mali iwapo ataendelea kuvuruga Rais William Ruto. So hiyo ni dalili tu ya kuonyesha kwamba anatoka ili William Ruto aanze tena kunegotiate na yeye, unataka doo ngapi? Na hizi ni doo za Wakenya. Unaona watu wangu, and that's why you're going to be shocked wakati ambapo hiyo story imekuwa exposed. Number 2, tunaenda kuangalia William Ruto ameamua kureactia President Uhuru Muigai Kenyatta ama former President Uhuru Muigai Kenyatta kwamba kwa nini umeamua ku come back to the politics na umezeeka. You are going to be shocked. Number 3, tunaenda kuangalia Kenyatta's family pia wamejaribu tena ku speak out kwamba Martha Koome ambaye ni CJ pia amehusika kupokea bribes kwa ile kesi ya mashamba ya Kenyatta's family. Captain Muigai is trying to tell us, and that's why yeye ameitwa kama witness first of all wa hii kifo ya lawyer Mbobu ambaye alipigwa marisasi pale Nairobi. Juu huyo lawyer alikuwa amebebana na files zote za wale judges ambao walikuwa wanapokea bribes na wakaamua kutupilia mbali hii kesi ya Kenyatta's family ya land. You are going to be shocked and show me like video, na nasema thanks for your great support. Kitu ya kwanza, acha tuanze na Oscar Sudi, mouthpiece ya William Ruto is attacking Uhuru Kenyatta baada ya Uhuru Kenyatta kusema hii mambo. Sikiza.
Ndipo nilikuwa nawaambia hii story watu walikuwa wanazungusha, sijui hustler, sijui huyu ni mtoto wa single mother, si huyu ni mtoto wa dynasty. Kwa mimi najua watoto wangapi wa single mother ambao wamesoma vizuri sana na wameendea. Lakini kusema ati wewe sababu wewe umezaliwa na single mother, hiyo ndio qualification yako ya kuchaguliwa. Hapana, njoo uambie Wakenya ni nini utawafanyia. Pahali popote umezaliwa, haja ni nini unawafanyia. Anyway, hapana, hapana.
Oscar Sudi akaamua kurespond because yeye ni mouthpiece ya William Ruto, na nikwambia kila mara unaona Oscar Sudi akizungumza mambo mageni, ujue tu huyo ni William Ruto. Unaona watu wangu, you need to pay attention, waangalie huyu jamaa anasema nini. You know William Ruto hapo upande wa United States of America. Now Oscar Sudi is trying to respond. Sikiza.
Niliona ule mtu wetu, ule former president, ule mtu alikuwa amemaliza inchi. Tulipata inchi ikiwa kwa mahututi. Nilikuwa nasikia anaongea maneno ya security, anaongea sijui maneno ya nini, anaongea sijui maneno ya mastima. Mimi nataka niambie former president, tafadhali, mtu akienda retire anakuanga mtu muungwana sana, anakuwa mzee, mtu wa kuonesha watu barabara, mtu wa kwenda engagement ya watoto, mtu wa kwenda maharusi ya mandugu zake na madada zake. Hakuna kitu ulisahau, sisi ndio tulikusupport na tukakupatia uongozi ya miaka 10 na tukasimama na wewe, lakini tu term yako ilikuwa mbaya, na sijui mwenye penye ulikuwa unaongelea hawa watu walikuwa sijui hawakuwa wanajua wewe ndio ulikuwa rais ama wanafikiria. Mimi nataka nikwambie Uhuru Kenyatta, wewe relax, wacha uongozi, wachia huyu ndugu yako aongoze. Ile kitu ninajua inakusumbua kichwa sana ni kama ndoto. Ukiona ile vitu William Ruto anafanya ni ile vitu ilikuwa kwa manifesto yenu zamani, ile mlikuwa mmeanza naye 2030. Lakini wewe ulikuwa muoga, uliogopa maneno ya housing, uliogopa hii maneno yote, kubadilisha maneno ya masomo nini. Sasa inakusumbua kichwa, unaona mwingine anafanya. So nilikuwa nataka niambie wewe Uhuru, wewe relax, tutaki tena tulimana na wewe. Tulikulima hatukushinda kura na ukaenda nyumbani kwa mzee. Hauwezi pata uongozi mwingine tena, na hauwezi ukaongoza kwa kona ingine, ushamaliza. Sasa wewe tulia, wacha uone maneno vile inaendeshwa. Unajua wewe ni mtu ya vita. Unajua ile wakati mwingine ulikuwa unataka kuunganisha Wakenya. Unajua ile vitu ulifanya Rift Valley. Ni ile tu tulinyamaza tukasema hata sisi tumekuwa wazee, wewe tulia. Sasa hii maneno unataka tena kurudi kwa siasa, my friend, hauna nafasi na hakuna nafasi ya hii Kenya watu kugongana tena. Na usikuja na mimi naona tena unaelekea maneno ya ukabila bado. Ugonjwa iko hiyo, sijui ni ugonjwa gani hiyo. Watu wa sasa tukwambie wewe tulia, uone vile kazi itafanyika.
Hao majamaa wametense na kuambia William Ruto anajiharia, anajikojolea usiku na mchana. Juu anaona tu iwapo Rigathi Gachagua atakubali kusupport Fred Matiang'i, venye William Ruto anasukuma Fred Matiang'i nyuma, then yeye ni automatic tu. Kama Rigathi Gachagua atasimama, hakuna place, na kuambia hakuna place opposition itaenda tena. Tutabakia tu kuwa opposition to 2032 again, wakati William Ruto atakuwa anatoka kwa usalama. Na hatutaki huyu jamaa atoke kwa usalama. Unaona guys, now tunaingia kwa Raila Amolo Odinga, jinsi ambavyo amekuwa exposed. Ana plan tu kupata kuongezewa kakitu from William Samoei Arap Ruto. Sikiza.
Naam, karibuni sana vigogo.
Asante.
Shukran.
Aha. Naam, tutaanza moja kwa moja na asanteni sana kwa kuingia kwenye mduara. Fred, karibu pia we kigogo.
Nataka kunirusha nje. Shukran sana mkuu.
Naam, umemsikia baba, wewe ulikuwa unatega sana sikio.
Baba kidogo siku hizi sauti imeenda chini, ndivyo tulikuwa tunanong'onezana hapa na seneta, unajua ni bosi wake pale chamani. Baba kidogo sauti imeenda chini, imefifia. Atasimama kiti mwaka 2027?
Bado kama chama hakija kata shauri, lakini baba amesema ya kwamba ikifika mwaka wa 2027 chama cha ODM kitaangalia kitaenda vipi, na yeye kama kinara wa chama cha ODM atakalosema ndio tutakalofuata.
Mkuu naona unasikiza sana.
Unataka nifanye swali fuatilize na Atakalosema ndilo atakaofuata.
Fuatiliza.
Mimi ningependa nimlete Joe kwa hilo hilo, manake ni kauli funguzi.
Na kweli.
Nimepata fununu na dukuduku kwamba chama cha DCP na upinzani kwa ujumla, wandani wa Rigathi Gachagua akiwemo Seneta Nyutu, walifurahia sana kauli ya Raila Odinga. Kwa nini mlifurahia, Seneta?
Na asante Lofty, lakini sijui kama ni sababu gani inayokufanya kusema kwamba sisi wafuasi wa Riggy G na wa upinzani, muungano wa upinzani, kwamba tulifurahia tangazo lile la baba. Manake baba sisi twamfahamu. Baba ni amekuwa katika siasa kwa miongo kadhaa sasa. Na baba, kitu cha kwanza naweza kusema kuhusu baba ni kwamba usiwahi kusema kwamba baba ameisha. Yani usimwrite off. Na kwa hivyo hata kama sauti yake imefifia, mimi kama mdadisi kidogo wa kisiasa siwezi kusema kwamba baba sasa ameisha ama ni mwisho wake siasani.
Lakini baba, mimi nikiangalia jambo lile ni kwamba baba anaweza kuwa kwamba alikuwa na sababu kadhaa. Mwanzo labda anataka kupandisha bei yake kwa Ruto. Ili Ruto kama alikuwa sasa ametulia, amesema kwamba baba asharidhika.
Unasema bei ya baba imeshuka.
Naam, kwamba labda ameshusha bei ya baba. Baba sasa akaamua acha nikutishe. Na unajua siku hizi Rais Ruto anapumua kisiasa kupitia kwa baba. Bila baba Rais Ruto hawezi kupumua. Hana hewa, hawezi kuishi kisiasa. Na kwa hivyo baba, kwa sababu naye ni mwanasiasa maarufu, akajua aha, huyu jamaa naona sasa ameanza kunizoea. Wacha sasa nipandishe bei, niseme kwamba naweza hata kusimama kiti ama nilete mtu mwingine wa ODM apiganie kiti hiki. Na hakika kwamba Ruto alikokuwa siku hiyo hakupata hata lepe moja la usingizi.
Usingizi. Jaji, wacha nikulete hapa niulize iwapo Raila Odinga atakuwa akisimama mara ya sita sasa, iwapo atawania,
Ndio. Ndio.
itaiwacha wapi serikali ya Rais William Ruto ambaye anaonekana kufanya juhudi zote zile kuhakikisha kwamba Raila Odinga hatawania? Na ndiposa tunamuona anafika Nyanza sana mara kadhaa. Kabla ya mwaka 2022 wakati wa uchaguzi alikuwa mlimani, wiki mbili yuko mlimani. Sasa baada ya wiki mbili tatu yuko Nyanza, yuko magharibi. Iwapo atasimama, uhusiano wake na rais utakuwa wapi?
Unajua katika siasa huwezi ukakata kauli, kwa sababu baba ni mtu amekuwa katika ulingo wa siasa kwa muda mrefu, na uhusiano wake yeye na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto ni kwamba wanaelewana kulingana na zile kazi wanazotenda. Hakuna mkataba wa aina yoyote ambao tumeweza kuandikiana naye.
Ule wa UDA na ODM na kufanya kazi kwa pamoja.
Ule wa KICC.
Yes, ule si mkataba wa kuendesha serikali.
Majuzi tu.
Ule ulikuwa ni mkataba wa vitu fulani ni lazima vitendeke katika nchi ili amani ipatikane na watu waendelee kuwa wakiishi pamoja sawa sawa na uchumi sawa.
Ila mna mawaziri kadhaa ndani ya serikali hiyo hiyo.
Ndio tuliwapelekea
Wataalamu
wataalamu watano kiwamo ndugu
watano.
Opiyo Wandayi,
yangu Oparanya, akiwamo Mjomba Joho, akiwamo Opiyo Wandayi, akiwamo John
John Mbadi.
John Mbadi,
Mbadi na akiwamo dadangu Askul yule ambaye wa Tana River wa Turkana.
Dorcas.
Kwa hiyo tumewapatia hao wafanye nao kazi, na baada tulipowapatia kwa muda kidogo,
Kwa hivyo mko ndani ya serikali.
Kwa muda kidogo.
Muda kidogo ni kumaanisha, jaji unasema muda kidogo ni kumaanisha 2027 hampo.
tuko katika broad, tuko katika tulipowapatia, umeona serikali imetulia kwa sababu kila mtu anafanya kazi yake kisawasawa. Na mimi nataka kumshukuru sana baba kwa kuchukua uamuzi huo ya kwamba tuwapatie, tuwasaidie ndugu zetu waweze kuendesha serikali tukiwa tuko ndani pamoja nao katika broad based, ili kuweza kufaulu.
Vijana wanasema nyinyi ni wasaliti, yeye ni msaliti. Vijana wanasema yeye ni msaliti kwa kuingia kwenye serikali.
Nani msaliti?
Raila Odinga.
Nani msaliti? Lakini hiyo ni siasa potovu, kwa sababu baba hajakuwa msaliti katika siasa kwa mtu yoyote, na si serikali ya kwanza hii kuisaidia. Amesaidia serikali ya Uhuru, alisaidia serikali ya Moi, alisaidia pia serikali ya
Ya Kibaki.
Kwa hiyo kumuita msaliti ama kumuita jina lolote baya itakuwa ni upotovu na itakuwa ni jambo ambalo si la usawa, kwa sababu ikiwa watu wanahitaji msaada baada ya kwamba baba hajashindwa, amekuwa akiibiwa kura kila siku, lakini mwisho ameona ya kwamba Kenya ni bora zaidi kuliko sisi watu wote.
Atakubaliana naye Joe Nyutu.
Seneta Madzayo, kabla naam,
Kenya, ngoja nikwambie, Kenya ni nchi. Kenya si mtu mmoja. Na kama mtu anaweza kukubali kusema ya kwamba mimi nilikushinda, lakini niko tayari sawa sawa kufanya kazi ili kuona ya kwamba unaendesha serikali.
kufanya kazi na wewe.
Hatutaki kuona ya kwamba kama vile tunavyoelewa Uliona juzi pale tukiwa ndani ya bunge, watu wote walikimbia, hata ndugu yangu Nyutu tulihepa.
Naam.
Waliingia vijana ndani ya bunge, si urongo.
Ikawa mguni ponye.
Hatuwezi sisi tukaketi pale, manake ikawa mguu nishike.
Walisema ni bunge lao.
Wajua maana Kiswahili ya mguu nishike,
Naam.
Si mguni ponye.
ya kwamba mguu nishike kwa sababu nisaidie nivuke pande ile nisije kapatana na hawa watu.
Mheshimiwa Seneta Madzayo, nilipotundika bango lile la mtandaoni kwamba waja wewe na Nyutu, kuna kijana mmoja alitundika picha yako ukiwa unakamatwa na polisi ule wakati wa mshike mshike ule, na akasema, Lofty, nikimwona seneta hapa akikamatwa na polisi wa serikali ya William Ruto
Ndio
Waliomkamata.
na leo hii anafanya kazi nao wakiwa na Raila, nasikitika sana. Kauli kama zile ukizipokea seneta, unahisi vipi?
mimi nahisi kama vile baba anavyosamehe wale wanaomkosea.
Naam.
Hata ukimkosea namna gani, baba atakwambia mwisho, baada ya majadiliano, tutafanya kazi pamoja na wewe, wewe endesha serikali vile unavyoweza, mimi nitakusaidia pale ninapoweza, mpaka uone ya kwamba mhula wako umeumaliza. Ndio unaona kufikia hivi sasa, kama hawa waliona mimi niliposhikwa na nikatiwa ndani na nikarushwa ndani ya gari kwa hali ambayo si ya heshima kama kiongozi ndani ya bunge, ni kama kumshika ndugu yangu Nyutu. Huyu ni mheshimiwa, ni mtu anaheshimiwa sana sehemu za Murang'a. Leo nambeba huyu
Hobela hobela.
kwa hali ambayo ni kama mzigo wa mahindi, na unajua yeye ni kiongozi, na mnamshika kama watu 10, askari 10 mnashika huyu mtu mmoja. Si mkuje mumwambie Nyutu, kuja kule police station uandike statement kama hawakufurahi.
Sababu sio makosa makubwa.
Kumhumiliate, kumpatia aibu kiongozi, na hiyo ndio unakuwa raha yao. Kumpatia aibu kiongozi ni jambo la kusikitisha katika hii nchi. Kwa hiyo ukiwa mtu unaweza kusamehe, unasamehe alafu unaenda. Mimi wale wote walionishika namna ile walikuwa zaidi ya 10.
Uliwasamehe?
Mimi nimewasamehe.
Joe, unajua nikisema Joe kidogo huwa inatatiza sisi ambao tulilelewa na wazazi kiambiwa usimuite mtu mzima na jina lake.
Ama anaweza itika Joe Ageyo mkubwa wetu hapa,
Sasa seneta wa Murang'a wakisema Raila Odinga aliwasamehe na wanafanya kazi kwa pamoja, ila anaonekana kana kwamba atawania urais. Mna wasiwasi kwenye upinzani?
kwamba atavuruga hesabu.
Tavuruga hesabu zenu.
Wacha mwanzo, kabla sijakuja kwa hilo swala la pili, najua ninamheshimu sana Seneta Madzayo, ni kiongozi walio wachache kule bungeni, na hata kama mimi ninaketi katika upande wa walio wengi, tunaheshimiana sana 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 na Seneta Madzayo, na ni rafiki yangu, ni mzee rafiki yangu sana, lakini nimemsikiliza hapa na nikasema siasa ina unafiki mingi sana kwa sababu mwanzo huu unafiki wa ODM kwamba walileta wataalamu katika serikali ni jambo ambalo kila mara nikilisikia nacheka sana. Maanake mimi najua mwanzo na sina shida na wale mawaziri, lakini najua mwanzo Opiyo Wandayi nafikiria ni wakili. Huyu amepelekwa kule kusimamia
Mambo ya kawi.
Kawi.
kawi na mambo kama yale, na yule si mhandisi kabisa kabisa.
Kawi.
Kwa hivyo ukiambiwa kwamba wakili anaendesha wizara ya kawi na kwamba yule ni mtaalamu, basi unacheka sana, lakini unakumbuka ni unafiki wa kisiasa. Ukiangalia wote, uangalie Joho na kadhalika, nafikiria ODM kwao utaalamu ni kuwa na wadhifa fulani katika chama cha ODM. Maanake ukiangalia Mheshimiwa Joho ambaye pia ni rafiki yangu sana, Seneta Madzayo atakwambia kwamba juzi tumetembea kule Pwani na tukawa naye hata tukashiriki chakula cha jioni pamoja. Lakini Joho na Oparanya wale walikuwa manaibu wa kiongozi wa chama.
Kweli.
Opiyo Wandayi alikuwa ndiye kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa, National Assembly.
Bunge.
Mwingine nani huyu? Nani Badi alikuwa ndiye mwenyekiti wa ODM.
Mwenyekiti wakati mmoja wa ODM.
Sasa basi nasema unafiki kwa sababu kulingana na ODM na seneta rafiki yangu Seneta Madzayo wa Kilifi, ni kwamba utaalamu ukiwa na wadhifa wa uongozi katika chama cha ODM Basi wewe ni mtaalamu na ukishika tu wizara namna hii na nchi yote yanatulia. Huo ni unafiki wa mwanzo. Unafiki mwingine ni kusikia kwamba Seneta Madzayo akikwambia kwamba yeye amewasamehe wale waliomshika. Na ni vizuri kusamehe, maanake sisi wengine ni Wakristo, wengine ni Waislamu, na dini zile zote mbili zinafunza kwamba tuwe na msamaha, na ni kweli.
Kuwe na msamaha,
Lakini je, swala ambalo sasa Seneta Madzayo alifaa ajibu ni je, aliyofanyiwa yale ya kinyama, na ameelezea
heshimiwa.
kunyimwa heshima ama kutoheshimika na kadhalika. Je, sasa wale wanayofanyiwa yale siku hizi imekuwa ni haki kufanyiwa yale? Maanake tumemwona Rigathi Gachagua akitoka kule Marekani juzi kwamba tumepangiwa na ile pale, tukapangiwa vijana pale kwa daraja wako na mawe inarushia magari yetu ama wanaangushia magari yetu.
Kapigwa na mawe.
Sikusikia Seneta Madzayo ama ODM wakisema ama wakilaani vitendo vile, na kwa hivyo kuna unafiki. Lakini sasa kwa kuingia kwa swala lenu la kuuliza, je, sisi wale ambao tuko kwa upinzani manake mimi hata kama nimechaguliwa kwa chama cha ODM kilicho katika Kenya Kwanza, mimi ni mtu wa upinzani na nina
Shikilia hapo seneta, wekelea kijiti, naambiwa tulipe madeni kwanza.
Next, Kenyatta's family wanajaribu kuexpose venye CJ Martha Koome pia because anatuambia kwamba hakuna jaji saizi pale ambaye hakuweza kupokea bribe, kumaanisha even CJ Martha Koome anapokea hizi mabribes.
And I'm here at the Nairobi area DCI headquarters. I've been summoned to come and shed light on what I know about the death or the killing of my lawyer, Mr. Kyalo Mbobu. Once again, I would say it is with great sorrow and sadness that I lost a friend and a brother and an advisor. I have been asked what my connection was with the late lawyer and why I think or why I would feel that his life was in danger. As I have explained before, me and the late Kyalo, we were dealing with what I can call a criminal enterprise composing of senior judges in this country, led by the Chief Justice, Martha Koome, Supreme Court judges, Mohammed Ibrahim, Njoki Ndung'u, Isaac Lenaola, and William Ouko, and Court of Appeal judges, Daniel Musinga, Makadia, Ole Kantai, Kathurima M'Inoti, Mativo, and Tuiyott. These judges facilitated the Kenya Commercial Bank to use a non-existent court order, a non-existent judgment, to dispose our property, a 450-acre coffee farm in Thika, valued at 3.5 billion, but sold for only 70 million. The reason for this, the property was bought by Mr. Kamlesh Rahul Bid of BD Kenya Limited. After he bought the farm for 70 million, 3 months later, he sold it to the Indian Shah community. I have seen some people reporting Shah as in the social health. This is the Shah community, the Indian Shah community. They bought the property for 3.5 billion after 3 months. And this is the source of the money that's been bribing these judges and the officials of Kenya Commercial Bank. I have petitioned the Judicial Service Commission. I have offered to give evidence. I have offered to offer witnesses to say how these judges were bribed.
The Judicial Service Commission is also led and run by judges. So it's like taking a hyena who has eaten your goat to a court of other hyenas who have most likely shared your goat. So I didn't get any justice from the Judicial Service Commission, and I am now headed to Parliament. That's where the public, that's where our representatives are. Judges are not elected, and once a judge becomes a judge for the rest of his life until he's 70 years, nobody can get rid of them. If MPs, if they become incompetent, you can vote them out. So I want to go to Parliament and put my case to the people's representatives. So I have explained to the DCI that what I know that criminal enterprise of senior judges, Kenya Commercial Bank, and the SHA community should be investigated because they have the motive and they have the opportunity to carry out that murder. So I am very happy that I've been given this opportunity. And I must say, I must tell all Kenyans, I have told you about these corrupt judges. None of them has denied, except Justice Lenaola, who gave me a 7 days notice to withdraw or sue me. The days expired yesterday. He has not sued. And I have instructed my lawyers to countersue him for damages. So these judges continue to sit in our courts and hawk justice to the highest bidders, and Kenyans are just watching. I saw in the social media somebody saying, "We mzee, kitakulamba." Ni kweli kitanilamba, lakini hata nyinyi mjue, if it can happen to me, if my property can be grabbed through a fake court order, and 20 judges uphold that order because they have been bribed, ask yourself, you who are sitting in your house comfortably, think what will happen to you tomorrow. You might be homeless, wandering in the streets. We must fight corruption. We must, for the sake of our children and grandchildren, we must fight corruption in this country. And the heartbeat of corruption in this country is the judiciary. If we can stop that heartbeat, this corruption dragon will die. And Kenyans, you owe it to our youth, you owe it to our children, grandchildren,